الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لأولي الألباب والاعتبار. أحمده أبلغ حمد وأزكاه وأشمله وأنماه، وأشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط مستقيم والداعي إلى دين قويم. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Watukufu wa Islamu, nakuhusieni kama ninavyostahiki mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mshair: idha anta lam tarhal bizadin minattuqa, itakapokuwa hukubeba zawadi za uchamungu, wala kaita ba'da almauti man kad tazawwada nadimta, ukakutana na wale ambao baada ya mauti wamebeba zawadi za kutosha, wewe utajuta. Nadimta ala alla takuna kamithlihi, utajuta kwa nini hukuwa kama mwenzako ambaye amebeba zawadi za kutosha. Ibadallah, isma wa kun ma'i fi hadhihi nukta, sikiliza vizuri, twende pamoja katika hutuba yetu hii fupi inshallah. Yaqulu al-Fadhil: ij'al man yaraka an yakuna mithluka, jalie yule atakayekuona atamani na yeye awe kama wewe. Wa man ya'rifuka yad'u lak, na yule anayekujua awe anakuombea dua. Wa man yasma'u anka, na anayesikia kutoka kwako taarifa yoyote ile, yatamanna mukabalatuka, awe ana hamu akuone, aje kukutembelea. Faman ta'attara bi akhlaqi hasan, atakayejipamba na tabia nzuri, lam yajifa utrahu, haikauki harufu yake nzuri, hata lau kana tahta turab, hata kana kwamba tayari yuko ndani ya mwana wa ndani. Lianna nnasa yatakallamuna anhu khairan, kwa sababu watu kila wanapokutana wanamzungumza mtu huyu kwa kheri.
Walau kana tahta turab, hata kama tayari ameshatangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ij'al man yaraka an yakuna mithlak, jipambe na wewe, atakaye kuona atamani awe kama wewe. Wa man yaarifuka yad'u lak, anayekujua awe anakuombea dua. Wa man yasmau anka yatamanna mukabalatuka, anayesikia taarifa zako awe ana hamu akutembelee aje akuone. Faman ta'attara bi akhlaqi hasan, atakayejipamba akajitia manukato ya tabia nzuri, lam yajifa utrahu, hayakauki manukato yake hayo. Walau kana tahta turab, lianna an-nasa yatakallamuna anhu khairan walau kana tahta turab. Hadhihi min fawaidi la akhlaqin tayyiba, hizi ni katika faida ya kujipamba na tabia zilizokuwa njema. Akhil karim, kakaangu, ad-dunya min sha'niha, dunia na shani zake, laha sifatan, ina sifa zake. Dunia na mambo yake ina sifa. Wa min sha'niha, na katika mambo ya dunia hii, shani za dunia, in lam takun min ahli albasira, ukiwa hukuwa ni mtu mwenye uoni wa mbali, tubiduka anillahi, itakuweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadhihi sifatuha, ndio sifa ya dunia hii. Wa in lam takun min ahli albasira tubiduha anil akhirah, ikiwa hukuwa ni mtu mwenye uoni wa mbali, itakuweka mbali na maisha ya akhira. Akhil karim, ewe kakaangu, adunia min shaniha laha sifatuha, dunia na shani zake ina sifa zake. Wa min shaniha in lam takun min ahli albasira, katika shani zake dunia ikiwa hukuwa ni mtu mwenye uoni wa mbali, tubuiduka anillahi, itakutenganisha na Mola wako. Hadhihi min sifati dunya wa in lam takun min ahli albasira tubiduha anil akhirah. Wa hadha wa ma tahaddathna huwa sirru tawfiqi saadati linsan. Haya nayo tuliyoyazungumza ndo siri ya mafanikio ya mwanadamu. Al-insan man ya'rifu Allah, mwanadamu mwenye kumfahamu Mola wake, akafahamu alladhi khalaqahu, Allah ndiye aliyemuumba, wa rasulahu alladhi arsalahu, akamfahamu mjumbe wake ambaye ndio aliyemtuma, wa an yastaidda lil akhirah, huyu atajipanga kwa ajili ya maisha ya baadaye. Atakapomfahamu Mola wake, akamfahamu mtume wake, mwanadamu huyu atajiandaa na kujipanga kwa ajili ya maisha ya akhira. Hadhihi hiya sirru tawfiki linsan, na hii ndio siri ya mafanikio ya mwanadamu. Ibadallah, in kunta min ahli albasira fa abshir, enyi waja wa Allah, akhil karim, ikiwa ni katika mtu mwenye uoni wa mbali, jipongeze. Fa abshir fa innaka min ahli alkhair, wewe ni katika watu wa kheri, fi dunya wal akhirah. Fa inna ahlul khairi fi dunya hum ahlul khairi fil akhirah, wale watu wa kheri katika dunia hii hao ndio watu wa kheri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lianna dunya mazra'atu lil akhirah, dunia hii ni konde, mapandikizi kwa ajili ya maisha ya akhira. Fal insan yajibu an yastaida wa huwa fi dunya, mwanadamu ni wajibu kujipanga vizuri akiwa hapa duniani. Lianna dunya mazra'atu lil akhirah, kwa sababu dunia ni konde kwa ajili ya maisha ya baadaye.
Ibadallah, kullama dhahaba iktaraba alintihau, kila inapoelekea kumalizika adunia, kathura fitnatuha, fitna yake inazidi, walmaasi, na maasi huwa yanazidi, liannaha tatazayan, kwa sababu dunia inajipamba, ina mvuto. Atruku hadha nukta liajlika, na iacha hii nukta kwa mujibu wa wakati kwa ajili yako mwenyewe. Adunia kullama dhahaba iktaraba lintiha, dunia kila inapoelekea kumalizika, kathura fitnatuha wal maasi, fitna yake inazidi na maasi huwa yanazidi, kwa sababu tuzayinu, huwa inajipamba, ina mvuto. Lidhalik, kwa sababu ya mapambo haya, afzau linsan, mwanadamu hubabaika sasa, hufadhaika mwanadamu, hajali halali, hajali haramu, yeye aipate tu dunia vivyote vile viwavyo. Mwanadamu hajali. Utasikitika, utahuzunika kadri unavyosikia matokeo ya matendo yanayofanyika katika dunia hii. Baba, unamsikia baba mzazi amewafanyia matendo mabaya watoto wake aliyowazaa. Aibu, shay'un ajib, jambo la aibu. Hakadha ad-dunya kullama iktaraba liintiha, hivi ndio dunia kila inavyoelekea kumalizika, kathura fitnatuha. Fi dhalik yakulu ulama hadha dalil anna al-insana yatabaadu lita'limati llah. Khudh hadha an-nuqta, chukua hichi kijipande. Maulama wanasema haya yote ni kwa sababu mwanadamu amejiweka mbali na taalimati llah, yuko mbali na Mola wake, hamjui Mola wake, hamjui mtume wake, hajui kuna maisha baada ya maisha haya, hana taalimati llah. Idha taraka linsanu taalimati llah madha sayakun? Mwanadamu akiwa hamjui Mola wake, hakai katika kujifunza akajua Uislamu wake, kinatokea kitu gani? Mathalan, hebu tulete mfano kidogo. Mwenyezi Mungu ametupa mifano mingi ndani ya Qur'an, na kwa sababu ya mifano mwanadamu hapa amapa sawa sawa. Siku miongoni mwa siku Allah akukadirie wewe unamiliki gari, gari ukapewa utaratibu, hapa unaika mafuta, hapa unaweka oili, na hapa unatia maji, ukabadilisha system, sehemu ya oili ukapeleka maji, na sehemu ya maji ukapeleka mafuta, na sehemu ya mafuta wewe ukapeleka kitu chengine oili. Itakwenda gari? Utajibu wewe biduniha, bila ya utaratibu huu uliopangiwa na mtengenezaji wa gari hii, la tadumu hadha, haiwezi kudumu gari hii. Fal insanu aidan, na ndio hivyo hivyo mwanadamu, idha taraka taalimati llahi, akiacha kumjua Mola wake, akamjua mjumbe wake, mtume wake, akaufahamu Uislamu kwa jumla, dalilu ala fasadihi, huyo atafanya ufisadi, wa fasadi alalam, na ulimwengu utajaa ufisadi. Watu wamekaa katika madrasa mbalimbali, wanajifundisha jinsi ya Mola wao anavyowaelekeza, lipi waache, lipi wachukue. Wewe huna habari, hujali, hubali, kinachokuja kutoka kwako wewe ni kitu gani? Subhanallah. Yakulu subhanahu wa ta'ala, ya ayuha linsan ma gharraka birabbikal karim. Mwanadamu, kipi kinachokughururisha ukaacha wewe kumfahamu na kumtii Mola wako aliyekuwa mkarimu kwako?
Alladhi khalaqaka fasawwaka faadalaka. Kipi kilichokugururisha wewe? Ayu shay'in khada'aka, umekhadaiwa na nini wewe? Birabbika alhalim alkarim, ukaacha kumtii Mola wako aliyekuwa mpole mkarimu kwako, hata aswaitahu, mpaka unakwenda kumuasi Mola wako. Watajarrata ala mukhalifati amrihi, ukakimbilia kwenda kinyume na amri za Mola wako. Maa ihsanihi ilaika, pamoja na ihsani aliyokufanyia wewe, unanilepea mabaya. Allah anakufanyia hisani. Kaannahu qala, kana kwamba Mwenyezi Mungu amesema kumwambia huyu insan, kaifa qabalta ihsani rabbika bil isyani, vipi unapokea ihsani ya Mola wako wewe unarejeshea maovu. Thumma addada ni'matan alayhi, aya zilizofuatia hapa Mwenyezi Mungu akataja idadi mbalimbali za neema alizomkarimu mwanadamu huyu, lakini aya zinasema elewe mwanadamu, Mola wako lam yatrukuka hamalan, haja kuwacha bure bure, bali arsalaka rasulan, amekupelekea mjumbe aje kukuelekeza. Watarakaka kutuban, akakuachia na vitabu ili uweze kupita njia iliyo sawasawa. Kaifa ya'malu linsanu amalan, vipi mwanadamu anafanya amalin hata tazinu mithlu lhayawani, mpaka unalinganisha mnyama huyu anaweza kweli kuendia watoto wake aliowazaa huyu binadamu au mnyama? Aib, hadha aib. Yakulu lulama, ad-dunya tamur, dunia inapita. Wataghuru, dunia inaghururisha, inadanganya. Watadhuru, dunia inadhuru, dunia inakwenda, dunia inadanganya, dunia inadhuru. Anasema Uthman, Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ma ra'aytu manzaran qatun illa walqabru afdha'un, sijapata kuona mandhari yenye kutisha na kufadhaisha isipokuwa kaburi nambari moja. Kaburi inatisha. Falinsanu yajibu alayhi an ya'rifa anna lahu yawman mughadaratan fi dunya, ni wajibu mwanadamu kuelewa kwamba ana yeye siku ataiacha dunia hii. Yajibun an ya'rifa anna lahu yawman mughadarati dunya wa mawqifu alawwal, na kituo cha mwanzo alqabru, anakwenda kwenye mwana wa ndani. Na Sayyidina Usman anatuambia ma raaitun, nimemsikia Mtume Muhammad na akisema ma raaitu mandharan qatun afzaun, sijapata kuona mandhari yenye kutisha na kuhofisha kuliko kaburi nambari moja kabisa. Al-insan yukhriju min baitihi, anatolewa sasa ndani ya nyumba yake, alladhi taawada an yaisha, aliyezoea anayoipenda anaishi. Fil yaumi alawwal yaishu fil qabrin, siku ya kwanza anakwenda katika mwana wa ndani. Tufakiru hadhihi safar, unaifikiria safari hii. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum ayuha alikhwatu ala'izza, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabi au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, arsala rasulahu bil huda wal haqqil mubin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu rahmatallahi wa ni'matuhu wa atiyatuhu wa minnatuhu. Amma ba'du, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah. Watukufu wa Kiislamu, baada ya shukurani kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za heri mtume wetu Muhammadin, na kuhusieni tena kama ambavyo nastahiki mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuhal insan ma gharraka birabbikal karim, ewe mwanadamu, kipi kinachokugururisha kikakuhadaa ukaacha kutekeleza amri za Mola wako aliyekuwa mkarimu kwako? Ibadallah, fanatahadathu an ahli albasira, watu wenye macho, watu wenye uoni wa mbali. Tunazungumzia na watu hawa. Humul ladhina ya'maluna, humul ladhina ya'lamuna hadafu juhudihim, watu wenye macho Ni wale ambao wanajua lengo la wao kuwepo hapa duniani. Sawiri hadhihi nukta, hebu ivute picha, naomba uvute picha hii, unayo macho na wewe. Anta taarifu hadafuka, unajua lengo lako, biwujudika fi hadhihi dunia. Ahlul basir hum alladhina ya'lamuna hadafu wujudihim, hadafu wujudihim fi hadhihi dunia, ni wale wanaojua lengo la wao kwa nini wapo duniani. Hum alladhina yaltazimuna tariqatil huda, wanaojilazimisha katika kuifuata njia ya uongofu. Lianna nafsa, kwa sababu nafsi la budda an tulazimahu, la budda, lazima uilazimishe nafsi. Haitaki, inapenda vitamu vitamu tu, mvuto wa kidunia. Dunia imejipamba, inatamani dunia uwe ikupe uso tu wewe. Nafsi lazima uilazimishe ili ielekee katika kheri. Amma kaunuka tatrukuhu, ile kwa kwako unaitii, inakudunga nafsi, inakuburura, tunaifuata. Fatattabi'u alhawa, matamanio ndio inakuelekeza nafsi, inakuburura. Fahuna la tanjah, huwezi kupata mafanikio. Lidhalika ahlul basira yaltazimu tariqa alhuda, wanajilazimisha kuifuata njia ya uongofu. Wayaktasibu almazida min fadhailillahi, wanajichumia ziada katika fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayajitahidu fi ta'ati maulahu, wanajitahidi katika taa ya kumtii Mola wao. Wayusrifu lhimma, wanakimbilia mambo ya muhimu, ila a'malin salihan, katika kuzielekea a'malin salihan. Walikuwa masahaba Muhammadin, walakad kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hirsihim, pupa lao fi kasbil khairin, ni katika kuchuma khairi. Hao ndio masahaba wa Muhammad. Saidina Ali radhiyallahu anhu anasema ashaddu dhambi mastakhaffa bihi sahiba, dhambi mbaya kubwa ni ile ambayo mtu anaidharau, unaifanya kidogo tu. Ashaddu dhambin mastakhaffa bihi sahibahu, ni ile mtu anayoidharau hata kijidhambi hichi tu, hata yakuna kabiran tazidu shay'an fa shay'an fa shay'an hata takuna madha. Sasa hivi unafanya ndogo tu, meguna ndogo tu, baadaye unaongeza kidogo kidogo kidogo, inakuwa nini? Anamwambia rafiki yake hadha saghir. Siku nyingine anamshawishi shetani, anamwambia kijidhambi hichi achana nacho, tufanye tu bana. Annasu yafaluna kabir, watu wanafanya mijidhambi mikubwa, acha bana. La tanzuru ila nnas, usiangalie watu, usiwaangalie watu. Lianna kulla nnasu yuhasibu ala nafsihi wahda, kila mmoja anahesabiwa peke yake. Unaangalia watu? La, kalla, sivyo hivyo. Ibadallah, enyi waja wa Allah, yaumun min al-ayyam sala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashabahu, Mtume Muhammad aliwauliza masahaba zake, faqala Rasulullah ma minkum alyawma asbaha saiman, ni nani kati yenu leo ameamka hali ya kuwa ni mwenye kufunga? Nani? Faqala Abu Bakar Siddiq, ana ya Rasulullah, mimi ya Rasulullah. Faqala ma minkum alyawma ada maridhan, leo amefanya ziara ya kwenda kumtembelea mgonjwa, nani miongoni mwenu? Faqala Abu Bakari ana ya Rasulullah. Faqala Rasulullah ma minkum shahida aljanaza, nani miongoni mwenu leo ameshuhudia janaiz, Amekwenda mazikoni? Nani leo miongoni wenu? Lianna aljanaza idha salla salata aljanaza, utakaposwalia swala ya maiti, laka kiratu, unapata kiratu. Thumma, kisha ukaichukua janaiza ile na wenzako ukaelekea mazikoni huko, laka kiratu, utapata kiratu nyingine. Moja na moja mbili. Kwa hiyo unapata kiratu mbili. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wa mal kiratu ya Rasulullah, kiratu ndo nini? Faqala Rasulullah, mithlu jabali Uhudin, wa fil hadithi mithlu jabalaini adhimainin, ni mfano wa majabali mawili makubwa. Tena hadithi ya kwanza mfano wa mlima wa Uhudi. Thawabu za yule aliyehudhuria swala tu anapata thawabu mzigo huo mlima wa Uhudi. Leo watu wanakuja mazikoni wanabakisha huko nje huko. Watu wanakwenda mazikoni mazungumzo na story tu, watazipata thawabu hizo za bure. Fakala Abubakari, ana ya Rasulallah, mimi ya Rasulallah nimeshuhudia mazishi. Fakala Rasulullah, ma minkum at'imu miskina, ni nani leo amefanikiwa kumlisha maskini? Fakala Abubakar, ana ya Rasulallah. Fakala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, majtama hadhihi alkhisal, hayakushanyiki mambo haya, fi rajulin, katika mtu, yauman, siku moja, illa dakhala aljanna, isipokuwa huingizwa peponi. Wala shakka anna hadafuna hiya aljannatu jami'an, sote kila mmoja milengo yetu ni kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mtume wetu Muhammadin, hayakushanyiki mambo haya kwa mtu kwa siku isipokuwa huingizwa katika pepo. Walakin annasu yakhtiuna fi talabihim, watu wanakosea katika kuitafuta pepo, wanatofautiana katika kuitafuta pepo. Kila mmoja miongoni mwetu lengo lake ni kuingia katika janna, lakini malengo watu wanatofautiana kuitafuta hiyo pepo. Anasema mshairi, atardha an takuna rafika qaumin lahum zadin wa anta min khairi zad, utaridhika uwe umefuatana na wenzako wana zawadi za kutosha, wewe huna kitu, unaridhika na hilo? Fa alaina ayuha almu'minun an nudrika alwaqt. Khudh hadha an-nuqta, chukua haya maneno. Nazungumza maneno mengi, huwa nafika pahala kwambia chukua hili. Fa alaina ayuha almu'minuna an nudrika alwaqti kabla an nafuta, tuwahi wakati kabla haujatupona. Lianna kathira minan nasi kad ghadara dunia, watu wengi wameshaiacha dunia, bakia ana wa anta. Fa alaina an nudrika alwaqti kabla an nafuta, tuwahi wakati kabla haujatuacha. Lianna kathira minan nas kad ghadara dunya wa ma fiha, wameshaiacha dunia na yote yaliyomo yenye kupatikana katika dunia hii. Watarakuna huna fi dunia, wametuacha mimi na wewe hapa duniani. Nalab, tunafanya mchezo, tunafanya mchezo kama masahara vile. Fa alaina bil istidrak, ni juu yangu ni juu yako kuwahi wakati. Hadha waktuhu, wakati ndio huu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma afina fi abdanina, Allahumma afina fi asma'ina, اللهم عافنا في أبصارنا. لا إله إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم اشفنا من جميع الأمراض وسيء الأسقام. اللهم اشفنا من جميع الأمراض وسيء الأسقام. اللهم اشفنا من جميع الأمراض وسيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. لا إله إلا أنت. يا سلام سلمنا من المرض الكورونا يا الله. يا حفيظ حفظنا من مرض كورونا يا الله. يا ستار استرنا من مرض كورونا يا الله. اللهم اكفنا من مرض كورونا. اللهم اكفنا من مرض كورونا. اللهم اكفنا من مرض كورونا. اللهم أنت قلت وقولك الحق، ادعوني فاستجب لكم. دعوناك يا ربي فاستجب لنا. قد دعوناك يا ربي فاستجب لنا يا ربي. يا ربي إذا لم تجبنا فمن الذي يستجبنا يا الله؟ يا الله يا الله، إذا لم تسترنا فمن الذي يسترنا يا الله؟ إذا لم يسلمنا فمن الذي يسلمنا يا الله؟ يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.